Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya baadhi ya viongozi kwa kuwateua makatibu tawala wa mikoa watatu na kuwahamisha vituo vya kazi wengine watatu. Aidha, Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi wa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa makatibu tawala wa mikoa aliowateua, Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Ali Senga Gugu kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Gugu alikuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Amemteua Bwana Tikson Tuyangine Nzunda kuwa katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro. Bwana Nzunda anachukua nafasi ya Bwana Willy Machumu ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Gerard Msabila Kusaya kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Kusaya alikuwa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Amemteua Bwana Altas James Limo kuwa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya. Bwana Limo anachukua nafasi ya Bwana Gerard Kusaya ambaye ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Rukwa. Na kwa upande wa makatibu tawala wa mikoa aliowahamisha vituo, Mheshimiwa Rais amewahamisha vituo vya kazi makatibu tawala wa mikoa kama ifuatavyo. Amemhamisha Dr. Fatma Ramadhani Mganga ambaye yeye amehamishiwa kutoka mkoa wa Dodoma kwenda mkoa wa Singida. Dr. Mganga anachukua nafasi ya Bi Dorothy Aidan Mwaluko ambaye amestaafu. Lakini pia amemhamisha Bwana Rashid Kasimu Mchata ambaye yeye amehamishiwa kutoka mkoa wa Rukwa kwenda mkoa wa Pwani. Bwana Mchata anachukua nafasi ya Bi Zuena Omar Jiri ambaye amehamishiwa mkoa wa Lindi. Lakini pia amemhamisha Bi Zuena Omar Jiri ambaye yeye amehamishiwa kutoka mkoa wa Pwani kwenda mkoa wa Lindi. Bi Zuena anachukua nafasi ya Bwana Ngusa Dismas Samike ambaye atapangiwa kazi nyingine. Viongozi wote walioteuliwa katika nafasi mpya watajulishwa tarehe ya kuapishwa. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano wa Rais Ikulu. Kwa taarifa nyingine nyingi usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mimi naitwa Rami Ramsey.